Habari na karibu katika mafunzo ya Adobe Photoshop video namba 17. Katika video namba 17 tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza logo au logo design. Logo ni alama, neno, mchoro au design inayowakilisha au kutambulisha kampuni, chama au bidhaa husika. Mfano, kuna logo za makampuni mbalimbali, kuna logo kwa ajili ya bidhaa husika, kuna logo kwa ajili ya vyama mbalimbali, iwe vyama vya kisiasa, vyama vya mpira na vyama vingine vinavyojulikana. Kwa hiyo logo, kwa nini logo? Logo ni identity, logo ni utambulisho wa chama au kampuni au biashara husika. Logo imebeba maana kubwa sana. Logo imebeba maana kubwa sana ya biashara, kwa sababu moja ya sifa ya logo inatakiwa iwe unique, yani iwe na upekee kiasi kwamba mtu akiona tu alama fulani anajua moja kwa moja kile kitu fulani. Lakini vile vile logo ni reflective, yani logo inaakisi aidha ufanisi au udhaifu wa brandi au wa biashara husika. Kwa hiyo logo ni moja branding tool inayotumika sana katika biashara, ambayo ni lazima kwa biashara yoyote kuwa na mafanikio, ni lazima kutumia logo. Kwa hiyo ina umuhimu wake mkubwa. Lakini katika maswala ya logo tuseme kuna vitu vya kuzingatia. Logo sio kama kuandaa kipeperushi, logo sio kama kuandaa business card, logo sio kama kuandaa bango. Yaani logo ni kazi ndogo sana, lakini inaweza ikaumiza kichwa kuliko hata kuandaa bango kubwa la kukaa barabara moja hadi barabara, kutoka barabara moja barabara hadi barabara nyingine. Kwa nini? Sababu kubwa inayofanya logo ibebe uzito na kuwa na kuhitaji mawazo ya kina, yani kufikiri na kutumia nguvu nyingi sana katika kudesign logo ni kutafuta upekee. Kama una tangazo kubwa unataka kuandaa bango, unakuwa tayari una picha, unachora draft tayari, unaandaa, umemaliza. Lakini logo unaweza ukaandaa ukaona hapana, ukaandaa tena hapana. Lengo kutafuta unique, upekee, iwe unique, yani iwe pekee. Kwa tutaenda kuangalia jinsi ya kudesign logo, lakini kabla tuja design logo tuangalie sample ya logo mbalimbali. Kama nilivyosema, logo ni reflective, kwamba logo mtu akiona tu anajua kile kitu fulani, kile kitu kizuri, kile kitu kibaya kwa logo tu. Kama umeshatumia brand fulani ya simu, mfano Samsung, ukiona sehemu popote Samsung tayari kichwa chako kina reflect kwamba ni simu fulani labda, au ni TV fulani, au laptop za aina fulani Samsung, na unajua uimara wake upoje. Na kama logo ya vitu ambayo inafanya vibaya vile vile, ukiona logo tu moja kwa moja unafanyaje? Unaona unapata reflection kwamba sio kitu kizuri. Kwa kuona ile alama tu tayari unafahamu kwamba kitu hiki kizuri, kitu hiki sio kizuri. Kwa logo zipo nyingi, makampuni mengi duniani na hata ndani ya nchi yanatumia logo. Tuangalie sample chache sana za logo kabla hatujaingia kutengeneza logo yenyewe. Kwa mfano hapa kuna logo ya Fastjet ambayo ni kampuni ya ndege, usafirishaji jeti ya ndege. Kuna Toyota hapa, kampuni maarufu duniani ya magari, logo yao ni hii hapa, ina alama pamoja na nini, ina hilo neno. Ina hapa Fastjet vile vile ina mchoro na ile ina maneno kama tulivyoona huku kwamba logo inatumia alama, neno, mchoro au design inayowakilisha au kutambulisha kampuni, chama au bidhaa. Samsung logo yao ni hiyo hapo, na TPB Bank Grow With Us logo yao ni hiyo hapo. Kuna GSM, hii ni logo yao, na Microsoft ambayo ni maarufu sana, ambayo inatengeneza Microsoft Office au Windows ni hii hapa Microsoft, logo yao ni hiyo. Azam kama tunaifahamu, kampuni ya Bakhresa, logo yao ni hii, na CRDB Bank logo yao ni hii. Hizi ni logo. In case of pricing au swala la kudesign au na thamani ya gharama katika kudesign ni tofauti. Logo ina thamani zaidi kulinganisha na design nyingine. Logo ina thamani zaidi. Turudi katika, kwa mfano katika kudesign hii logo, ingawa kwa Tanzania sasa wengi sana masuala ya IT Tunajiangusha wenyewe, yani wengi sana, wengi sana Tanzania tunaiangusha industry ya IT kutokana na kutoza gharama ndogo, lakini kulingana na maybe ubora tulivyojiwekea wenyewe, wakati watu wa nje ni pesa. Yaani unakuta sehemu nyingine kutengeneza logo, kudesign logo ni shilingi milioni 1 kwenda juu. Kudesign logo ni shilingi milioni 1 kwenda juu. Ukienda China, ukienda wapi. Lakini Tanzania logo tuna design kwa shilingi 30,000, 40,000. Mwingine anatokea na kwambia 10,000, mwingine 5,000. Kwa hiyo inakuwa industry ni distorted kiasi kwamba mtu ukitangaza logo sijui 100,000 mtu anakuwa kuelewi kabisa. Lakini naona kwa Tanzania logo nyingi sana wengi wana range kutoka shilingi 30,000 mpaka 80,000 au 40 hadi 80. Ndio naona makampuni mengi sana au watu wengi sana wanaotengeneza logo Tanzania wana range base pesa hiyo. Lakini vile vile inategemea na nature client, kama ni logo ya nini. Logo ya nini? Kwa mfano logo ya benki au ni logo ya mtu binafsi tu kwa biashara. Kwa hiyo lazima uangalie hii logo inayotengeneza ni ya nani, na hapo unaweza ukapata price ya kuweza kuitoza kidogo hiyo kampuni kutokana na viwango au standards ambazo wenyewe kampuni wanahitaji, kwa sababu kuna wengine wanahitaji logo simple logo ya mtandaoni tu, kuna wengine wanahitaji logo kubwa kiasi kwamba hapa hata inaweza ikakaa katika bango. Kuna wengine wanataka logo inadi iwe logo tu. Kuna mwingine ana masharti nataka iwe transparent. Kuna mwingine kuna masharti nataka lazima kitu hiki kiwe hivi na kiwe hivi. Kwa hiyo utaangalia ugumu au nature ya kazi, ndipo unaweza ukajudge amount ya kucharge. Okay? Turudi katika programu yetu ya Adobe Photoshop. Kama tulivyoona huku mwanzo kwamba logo inaweza ikawa ni alama, neno au mchoro au design inayowakilisha au kutambulisha kampuni husika. Kwa hiyo katika kutengeneza logo unaweza ukatumia alama, mchoro, na alama nyingi zinapatikana mtandaoni. Unaweza ukaenda ukaandika logo element PNG ukazipata, au ukaandika alama yoyote kutokana na nature ya hiyo design unayotafuta, unaweza ukaandika kisha ukaipata na ukaanza kudesign logo yako. Tuingie katika Adobe Photoshop. Nataka nichukue kampuni ya Azam logo yake, kisha nichukue hiyo tool au iko kipande nitengeneze logo yangu. Mfano hapa kuna Azam. Unatengeneza logo inayotaka kuwa kama hii. Unaweza ukafanya mambo yafuatayo. Kama hapa unaweza ukaamua kufuta brush ya rangi ya white, kisha ukafuta haya maandishi ya Azam. Logo tofauti ndogo, unaweza kubadilisha rangi tu tayari ikawa ni logo nyingine. Kwa hiyo unaweza ukafuta kama hivi. Baada ya kufuta unaweza kuweka brand yako. Design, creativity, ubunifu unahitajika. Hakuna formula maalum ya kutengeneza logo, lakini tunaonyesha sample. Tayari nimeshafuta neno la Azam hapo, ninaweza nikaingiza neno langu kwa ajili ya kutengeneza logo. Rangi yangu nitakayotumia itakuwa ni ya blue tena, sio ile ya kama ile niliyokuta nyekundu. Nitaweka hapa 25 ili kupunguza ukubwa wa maneno. Nitaweka 25, kisha naweza nikaandika hapa logo husika, mfano mbuga, au kwa hiyo naweza nikaandika jina lolote. Kwa mfano naweza nikaandika Maarifa TZ au maarifa.com, kisha nikaondoa bold, nikapunguza ukubwa wa maneno kama hapa nikaweka 20 badala ya 25, bonyeza okay, kisha ikawa tayari logo yangu hii hapa maarifa.com. Hapa nimetumia element ya mwingine au element ya Azam kutengeneza logo hii. Naweza nikatengeneza project mpya kwenda kwenye file new, kisha kaseti hapa, nikaseti hapa logo, nikatengeneza size yangu ya background kama hivyo, kisha nikatengeneza logo. Mfano natengeneza logo, nataka niite Tanzania. Tanzania. Baada ya hapo nitaongeza ukubwa wa maneno yangu ili yaonekane vizuri kama hivyo 100, au naweza nikaweka 120 kama hivyo. Kwa hiyo ni ubunifu unahitajika. Naweza nikaileta kati kisha nikaselect bold. Nimesema hii sio formula ya kutengeneza bali ni sample. Kwa hiyo wewe utaangalia nature ya logo ya nini inahitaji design gani wewe mwenyewe unataka kudesign, kwa sababu mara nyingi logo mtu anakuja anakwambia tunataka logo, akwambii iwe vipi. Wewe designer ndio utajua umfanyie kazi gani, kazi yake itakuwa vipi kulingana na nature ya logo yake, ni logo ya nini au ya biashara, ina biashara gani au ni ya kilimo, kilimo gani na nini, ndio utajua jinsi gani. Kwa mfano Tanzania, mimi hapa naweza nikatumia rangi ya blue, Tanzania ni kijani huku. Kwa hiyo itakuwa ni upekee tu katika kuangalia ni rangi gani nitumie ili niweze kutengeneza logo. Hapa ya kati, hapa nafikiri kuna N ya logo ya Tanzania, tunaweka rangi njano. Ukitaka kubadilisha rangi ya herufi moja, una highlight herufi kama herufi moja tu, kisha unabadili rangi yake. Baada ya hapo nitakuja hii N nitaiweka njano tena ili niendane na logo ya Tanzania. Sheka njano hapo. Hapa nitaweka rangi nyeusi. Natengeneza logo ya Tanzania lakini iwe nataka ifanane basi na kama bendera ya Tanzania. Baada ya hapo nitaonyesha okay. Haya, kwa hiyo nitakuwa hivi. Au kama blue hii sio ya Tanzania basi naweza nika change hapo kwa kuselect kwanza haya maneno, kisha nikaweka blue ambayo inaweza kaendana na nature ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mfano hapa nimetengeneza hii tayari inaweza kawa ni logo ya Tanzania kwa kutumia tu kwa rangi ambazo zinaendana na nature ya bendera yake. Kwa unaweza kutumia neno kama hili moja tu ikawa tayari logo. Au sasa formula nyingine, kwa mfano umeandika hiyo logo Tanzania, au tufute tuandike neno jingine, unaweza kaandika initials za herufi. Mfano kama una logo inaitwa computer store, kama una logo inaitwa computer store, ni mfano yani kampuni, au tuseme unataka kuandaa logo inaitwa computer store, yani inaitwa computer store. Sample nyingine ya kuandaa logo unaweza ukafanya hivi, ukapunguza ukubwa wa maneno kwanza ili iweze kutoshea hapo. Mfano naweza kuandika 100, ikiona haiendi basi nitaandika hata 80, ikiona bado basi naweza nikaandika hata 70 ili iweze kutoshea hapo. Baada ya hapo nitaiacha hiyo kama computer store, kisha na unaweza kaandika ainisho zake za herufi juu ya hili neno. Mfano hapa juu, kwa mfano ni computer store, nikaandika C nikaandika na S. Hizi ainisho tayari zikawa kama naweza nikazibadilisha rangi. Baada ya kubadilisha rangi kama hivyo, utachagua rangi ambayo unaona inaendana na nature ya kampuni yako au branding colors tunaita. Baada ya hapo naweza nikaongeza ukubwa nikaweka hata 200 hapa. Okay. Kisha baada ya hapo nikaja kuziweka. Ukihitaji unaweza ukazizungushia herufi na new duara ili iweze kutengeneza upekee katika hii logo yako. Inaweza ka CS iko na maana computer store. Zipo za aina hii ambapo unaweza sasa ukaamua mfano kwenda katika hapa marquee tool ambayo ni around, kisha ukaizungushia kama hivi.
Baada ya kuizungushia kama hivi, kitu kingine unachoweza kufanya ni kwenda kwenye edit. Baada ya kwenda kwenye edit, lakini tumezungushia tukiwa juu ya text layer ya CS. Kwa hiyo hapo unaona tuko tunaweza tukarudi katika background. Baada ya kwenda katika background ndio tukazungusha hii cycle yetu kama hivi. Baada ya kuwa tayari, tunaweza tukatengenezea outline ili iwe mzunguko kama mstari, kwenda kwenye edit kisha kwenye transform au stroke. Baada ya kwenda kwenye stroke, hapa tutachagua ukubwa wa stroke, yani ule mstari utakaozunguka. Kwa mfano tunaweza tukaweka 3 hapa, na vile vile mstari uwe wapi, outside uwe nje, na mstari uwe wa rangi gani. Mfano hapa color tunaweza tukachagua rangi ile kama tulioitumia kwenye maneno computer store, kisha utabonyeza okay. Automatically hapo itakuwa logo yako imezungukwa na mstari kama hivyo. Baada ya hapo unaweza kaja kuchukua maneno computer store na kuyasogeza chini ili iweze kuwa kama hivyo. Kwa hiyo hii inaweza kuwa logo. Ukishamaliza una save. Ukishamaliza hapo unaweza kufanyaje? Unaweza ukasave logo yako. Kwa hiyo hizi ni sample, ni design tu ambazo zinafanya haraka haraka kuonyesha quick design. Kwa hiyo kama unataka kudesign logo basi utakuwa unatumia muda mrefu kuangalia nature ya logo, kitu gani kinaweza ikaifanya iwe unique. Kwenye video namba 18 tutaendelea kuangalia jinsi ya kutengeneza logo zaidi, PNG logo pamoja na custom logo kwa kutumia icons au kwa kuzinyambua nyambua wenyewe features au kutumia layers mbalimbali katika Adobe Photoshop kutengeneza professional logo. Kwa swali lolote kwa kipindi cha video namba 17 basi unaweza ukauliza katika hizi quick samples ambazo tumezionyesha